Leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2018 ni mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa kwa mwanaharakati mpiganaji ambaye anaishi nchini Marekani, Mange Kimambi. Mange Kimambi alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 1980 kwenye hospitali ya Hindu Mandal iliyopo jijini Dar es Salaam. So leo ni mfanano wa siku pamoja na mwezi wa kuzaliwa kwake. Katika siku yake hii watu wengi wameweza kumposti kumuishi happy birthday. Tumeona watu wengi wameweza kumposti actually, wengi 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 sana, hasa wanasiasa wa upande pinzani, yani wa Chadema wale wengi wameweza kumposti, na watu ambao wako against sana, yani wale wanaharakati wenzake wameweza kumposti sana leo Mange Kimambi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kina trend kwenye social media na kumhusu Mange Kimambi ni baada ya kupostiwa na mwanadada mwanamitindo ambaye pia ni video vixen, Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kujieleza, kueleza hisia zake juu ya Mange Kimambi, pamoja na kuwa kimya kwa muda mrefu kutomuelezea Mange Kimambi, lakini siku ya leo ameona kwamba isipite hivi hivi bila kumshukuru Mange Kimambi kwa kile alichokifanya huko nyuma, wakati Hamisa Mobetto akiwa na misukosuko na kuweza kutupiwa maneno na timu pinzani ambayo ni timu Zari. Actually Mange Kimambi tulimuona kwamba aliweza kuweza kumpigania sana Hamisa Mobetto katika kipindi kile ambacho Hamisa alikuwa katika msongo wa mawazo, tuseme hivyo, kwa sababu alikuwa anapingwa sana na watu, hasa wale wa timu Zari, kuhusiana na yeye kuweza kuzaa na Diamond Platnumz. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Happy birthday Damange, wakati wengi waliniacha ulisimama nami, na pia wakati wengi walivyokuwa hawaniamini you did. Napenda kusema asante sana. Mwenyezi Mungu ndo pekee anajua jinsi gani ulivyonipa nguvu na ujasiri my dada. May Allah guide you and protect you mama. Na asante sana, kaeka alama ya kopa. Huo ni ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa Mange Kimambi, ambapo yeye anamshukuru sana kwa kuweza kumpigania kwa kipindi kile ambacho alikuwa ni katika wakati mbaya, tuseme hivyo. Hata yeye mwenyewe ameweza kukiri katika ujumbe wake huu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa lonely sana, anatupiwa maneno kila sehemu, lakini Mange aliweza kumpigania kila siku kupitia kwenye page yake ya Instagram. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata update zote ambazo zina trend kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ.